Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu yetu katika maadhimisho ya Mei Mosi ya mwaka huu 2024 ni nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na shukrani hizo zikienda sambamba na historia ya vyama vya wafanyakazi, wafanyakazi hawa wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali pindi wanapotekeleza majukumu yao. Changamoto hizo zimekuwa zikiwaathiri kwa kiwango kikubwa katika maeneo yao ya kazi. Hata hivyo, tungependa kuziwasilisha kwako kwa ajili ya utatuzi na ushauri kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya waajiri wa sekta binafsi kutolipa mshahara wa kima cha chini cha mshahara kwa mujibu wa tangazo la serikali la mwaka 2022. Tunaiomba serikali ihakikishe inafuatilia waajiri wa sekta binafsi kwa ukaribu ili ihakikishe waajiri hawa wanafuata sheria, taratibu na miongozo iliyopo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba serikali iingilie kati suala la wastaafu wa sekta binafsi, kwani wanapostaafu bima za afya zinasitishwa na kuwafanya wasipate matibabu, jambo ambalo linawatesa sana. Hivyo tunaiomba serikali iingilie kati ili waendelee kupata matibabu. Ndugu mgeni rasmi, suala la mfumo mpya wa PEPMIS na PPMIS umekuwa ni changamoto kwa baadhi ya watumishi, kwani solidarity, mshikamano. Ndugu mgeni rasmi, ukiona makofi kama hayo, hili swala ni changamoto kwa watumishi. Swala la mfumo mpya wa PEPMIS na PPMIS umekuwa ni changamoto kwa baadhi ya watumishi, kwani hakuna vitendea kazi na baadhi ya maeneo hakuna mtandao kabisa, na kupelekea mtumishi kusafiri na kufuata mtandao. Jambo hili limewaathiri baadhi ya watumishi na kupelekea kukosa mishahara yao ya mwezi Machi 2024. Pia tunaiomba serikali ihakikishe inawapatia vitendea kazi na elimu kwa watumishi ili waondokane na adha hiyo ya kukosa mishahara. Ndugu mgeni rasmi, tunakosa ushirikiano kwa muda mrefu na ofisi ya rasi na vyama vya wafanyakazi TUCTA mkoa wa Manyara kwa muda mrefu sasa. Hii imepelekea ushirikiano dhaifu baina ya ofisi ya rasi na vyama vya wafanyakazi. Kwa kuthibitisha hilo, hata katika vikao vya RCC vyama vya wafanyakazi havijawahi kushirikishwa. Hata viongozi wetu wakuu wa serikali pindi wanapowasili katika mkoa wetu, vyama vya wafanyakazi havishirikishwi kwa jambo lolote. Jambo hili tunahitaji kuwa ni mkakati wa kuvizoofisha vyama vya wafanyakazi katika mkoa wa Manyara. Hivyo tunaomba ofisi ya rasi ishirikiane na vyama vya wafanyakazi ili tuweze kutatua matatizo ya wafanyakazi. Ndugu mgeni rasmi, suala la haki na stahiki za watumishi limekuwa ni changamoto kama vile on call allowance, kutolipwa kwa malipo ya sare za wauguzi. Hii ni kwa watumishi wa idara ya afya. Watumishi kutolipwa malipo ya masaa ya ziada, likizo za kila mwaka, fedha za kujikimu kwa ajira mpya, malipo ya uhamisho na matibabu. Kutokana na changamoto hizo, tunaishauri serikali malipo haya yafanyike serikali kuu ili kutatua changamoto hizo za watumishi. Ndugu mgeni rasmi, watumishi wanaolipwa kwa mapato ya ndani kwenye baadhi ya halmashauri, hili suala limekuwa ni changamoto kwani watumishi hao hawapati mishahara kwa wakati na hivyo kusababisha kutokupata matibabu, kwani hufungiwa bima za afya kwa kutokupelekwa kwa michango na waajiri wao. Tunaiomba serikali watumishi hao walipwe mishahara kupitia hazina ili waondokane na changamoto hizo. Ndugu mgeni rasmi, nyongeza ya mishahara. Ifike wakati sasa serikali yetu sikivu itafakari na ione umuhimu wa dhati wa kuboresha mishahara ya wafanyakazi wote mahala pa kazi. Aidha, kauli mbiu yetu ya mwaka huu imeakisi hitaji muhimu la wafanyakazi, ikiwa pamoja na kuboresha maslahi mengine ya wafanyakazi. TUCTA mkoa wa Manyara kwa pamoja tungetamani kuona wafanyakazi wote Tanzania wakilipwa mishahara mizuri na maslahi mazuri katika maeneo yao ya kazi kwa ustawi wa ajira zao Na familia zao, jambo ambalo litaongeza tija na morali ya kazi mahala pa kazi. Hivyo tunamuomba Mheshimiwa Rais alitizame jambo hili kwa jicho la tatu, kwani wafanyakazi wengi maisha yao ni duni kiasi kwamba wanategemea mikopo ili waweze kujikimu na maisha yao. Wafanyakazi wanahitaji nyongeza ya mshahara, kwani gharama za maisha imezidi kupanda kulinganisha na kiasi wanachopokea kama mishahara. Solidarity. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda pia kuikumbusha serikali kuwa zoezi la upandishaji wa madaraja liendane na muda wa watumishi, liendane na muda wa mtumishi aliyotumikia kazini. Kumekuwa na changamoto kwa wafanyakazi juu ya jambo hili. Juu ya jambo hili, kazi kwa muda mrefu wamekosa fursa ya kushirikishwa katika. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa sekta binafsi ndiko kwenye changamoto nyingi sana, baadhi ya waajiri kutowapa mikataba ya kazi watumishi wao, kuwalipa mishahara midogo, kutowapa likizo kwa mujibu wa sheria, kufanya kazi masaa mengi kwa wiki, au baadhi yao kutopumzika kabisa kwa wiki nzima, pia kuwazuia wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Hivyo tunaiomba idara ya kazi iliyoko mkoa wa Manyara ikague maeneo yote ya kazi kwa kushirikiana na vyama vya wafanyakazi ili kuondokana na changamoto hizi. Ndugu mgeni rasmi, kikokotoo, solidarity, kikokotoo, sisi wafanyakazi wa mkoa wa Manyara haturidhiki kabisa kabisa na hiki kikokotoo cha asilimia 33.3, kwani kimekuwa ni mateso makubwa kwa watumishi na kupelekea sintofahamu kubwa kwa wafanyakazi na mustakabali wa maisha yao. Hivyo tunamuomba Mheshimiwa Rais alitazame jambo hili kwa jicho la tatu, kwani watumishi wanachoomba ni kuwa kirudishwe kikokotoo kile cha asilimia 50 ili kukidhi matakwa ya watumishi na mtumishi aondoke na kitita kina. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya waajiri hawataki kuitisha mabaraza ya wafanyakazi. Ikumbukwe kuwa mabaraza ya wafanyakazi ni takwa la kisheria. Aidha, tunamuomba afisa kazi mkoa atekeleze wajibu wake ipasavyo na ashirikiane na vyama vya wafanyakazi ili kutatua changamoto hii, kwani wafanyakazi katika baadhi ya maeneo ya kazi kwa muda mrefu wamekosa fursa ya kushirikishwa katika mipango ya kuendeleza taasisi zao. Hata hivyo, jambo hili halina afya ndani yake, kwani linadhoofisha utendaji kazi katika maeneo yao ya kazi. Ndugu mgeni rasmi, kwa muda mrefu kumekuwa na tatizo la baadhi ya waajiri kutopeleka michango ya wafanyakazi katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Jambo hili limekuwa likiwaathiri wafanyakazi kwa kiwango kikubwa pale wanapofika muda wa kwenda kuchukua fedha zao. Tunawaomba pia mifuko ya hifadhi ya jamii itekeleze wajibu wake, ikiwa ni pamoja na kufanya ukaguzi katika maeneo ya kazi, na anayebainika kutowasilisha michango ya wafanyakazi ni bora akachukuliwa hatua za kisheria ili kuzuia tatizo hili lisizidi kushamiri. Ndugu mgeni rasmi, pia kumekuwa na tatizo la mifuko ya hifadhi ya jamii kutoweka michango ya wanachama katika akaunti zao kwa wakati. Tunaomba mifuko ya hifadhi ya jamii ihakikishe pindi tu michango inapowasilishwa na mwajiri waiweke kwenye akaunti za wachangiaji haraka sana. Ndugu mgeni rasmi, katika hili la mifuko ya hifadhi ya jamii ipo haja ya mifuko hii kutoa elimu kwa wachangiaji. Hivyo tunaomba mifuko ya hifadhi ya jamii watenge muda kwa ajili ya semina kwa wachangiaji ili kila mchangiaji anufaike na mifuko hii.
Naomba kwa niaba ya serikali ya mkoa huu mimi ni apologize, niombe radhi kwa magumu machache machache ambayo yamesemwa hapa na ambayo viongozi wenu wamekuwa wanapitia. Ziko fundamental issues hapa, yako mambo makubwa makubwa mazito ambayo kimsingi yanaweza yakaeleweka tukisema tunasubiri mamlaka zitoe maelekezo Lakini yako mambo mengine madogo madogo sana ambayo kimsingi watu wakisimama vizuri kwenye ofisi zao yasingeweza kuzungumzwa hapa. Sasa kwa sababu mimi ndio nimetumwa hapa leo, naomba radhi kwa niaba ya watu wote waliolalamikiwa hapa ambao wameshindwa kutoa ushirikiano na ikaleta hasira mpaka watumishi wakaamua kuzungumza waliozungumza. Nataka tujitenge na mwenendo ambao haukuridhisha, kwamba sio tabia na sio mwenendo wa viongozi na watumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanaweza kuwa ni mapungufu ya mtu mmoja mmoja kwa sababu za makusudi au kutokujua, lakini ndio maisha ya utumishi yametokea, tuyaache, tuendelee na yale mambo yanayotuunganisha zaidi, ambayo yanatutenganisha tusiyape nguvu kubwa. Dakika chache zilizopita nilikuwa naongea na katibu tawala wa mkoa Madam Mariam, na ameniambia tarehe 3 asubuhi kama wale watu wa vyama vya wafanyakazi na wao wana muda, yuko tayari kwa ajili ya kufanya mkutano na wao ili yale yote ambayo huenda hajawahi kuyasikia kutoka kwenu na kuna sababu ya kumwambia akayasikie mwenyewe. Kwa hiyo comrades hapo juu, katibu tawala wa mkoa anasema tarehe 3 asubuhi saa 3. Kama na upande wenu muda upo, maana inaweza kuwa upande wenu muda haupo, kuna majukumu mengine. Kama na upande wenu muda upo, basi anaomba kufanya kikao na nyinyi ili tuondoe hili wingu ambalo linataka kutenganisha makundi mawili muhimu na ambayo yanatakiwa yawe marafiki wakati wote. Mmenipata jamani? Mmenipata eh? Haya. Mambo mengine yamezungumzwa hapa ambayo naamini mengine kwenye huo mkutano yanaweza yakapata majibu, mambo ya on call allowance na mambo mengine ambayo naamini ni madogo madogo. Kama hela zipo, sioni sababu kwa nini mtu asipate hela yake. Lakini kwa mujibu wa taratibu, ofisi ya katibu tawala pia ndiye kiungo kati ya taasisi zote za serikali na za binafsi ambazo ziko hapa. Kwa hiyo kama kwenye maeneo ya viwandani au maeneo ya sekta binafsi watumishi wana malalamiko ya kutoruhusiwa kuingia kwenye vyama vya wafanyakazi na mengine, ofisi ya katibu tawala mkoa inayo nafasi kubwa sana ya kutatua mambo hayo. Naomba iwe ajenda kwenye kikao mtakachokwenda kuzungumza, na ninaamini tutapata ufumbuzi wa kudumu. Sio lazima ufanye kitu ambacho wakati wa kukifanya haujafika. Lazima umwezeshe mtu ndio aweze kufanya. Mambo mengine ya vikao kama vya RCC na mambo mengine naamini yameshatafutiwa ufumbuzi, mkikaa na rasi mtakubaliana. Kwenye maisha ya mabaraza ya wafanyakazi, kwenye vikao kama hivi, viongozi wa wafanyakazi ni muhimu sana kuwepo, kwa sababu mnakwenda kujadili bajeti na mambo mengine, na watekelezaji wa bajeti ni watumishi. Sasa kama uwakilishi wao haupo, pia naendelea kupata tabu. Uhalali wa hiyo bajeti pia unatoka wapi kama wanaotakiwa kwenda kuitekeleza hawakushiriki? Tuendelee kujifunza, lakini naamini kupitia mkutano huu wanaotakiwa kujirekebisha watajirekebisha, ili baadaye tuwe na mtiririko mzuri wa kutenda haki za watu na kutokupuuzia makundi ambayo wakati fulani ni makundi muhimu. Solidarity. Wafanyakazi oye! Kuna mambo mawili hapa yamezungumzwa, mambo ya kikokotoo, mambo ya mishahara. Jamani, tarehe 1 kule Arusha mwajiri namba 1 atakuwepo, si ndio eh? Na ndio maana hapa tumekubaliana tufanye shughuli yetu leo tarehe 29 ili tarehe 1 tuende Arusha. Sawa sawa? Tuombe Mungu panapo hai na majaliwa tusikilize mwajiri namba 1 na mlipaji wetu tarehe 1 mwezi Mei atazungumza nini juu ya haya mambo. Nina hofu ya kuzungumza kitu ambacho sikijui, na mimi napenda kusikia nini kitazungumzwa, lakini habari za kikokotoo zimezungumzwa maeneo mengi. Bungeni nimesikia wanazungumza. Juzi juzi niliona viongozi wa chama taifa wanatembea pia wamesikia. Tuvute subira, naamini kuna kitu serikali itafanya. Mifuko imeshauriwa kufanya semina na watumishi, nadhani ni wajibu wao, wanatakiwa wafanye, na naamini kwenye bajeti zao wanatenga. Huwezi kuwa unakaa mbali na watu ambao ndio unategemea makusanyo yao ili wewe usimame kama taasisi. Naamini ni wajibu wao, na sisi tutasaidia kwenda kuwasimamia kuhakikisha wanafanya semina na nyinyi wafanyakazi.